So you can see from the Beatles to Drake to everybody who has played here, Simba's got his plaque now. Yes. Can we say
Big Diamond on the little one. Big Diamond on the little one.
Kama ambavyo unasikia hapa kutoka kwa wasanii aliyowataja mpaka kwa Drake na kila mtu ambaye amewahi kutumbuiza hapa, basi huyu hapa ni Diamond Platnumz. Ni heshima kubwa sana ambayo anapewa hapa. Hii ni certificate, cheti maalum ambacho kinatolewa na ukumbi huu maarufu sana wa huko nchini Uingereza ambao uko London, unaitwa the Royal Albert Hall. Huu ukumbi upo kaskazini mwa South Kensington huko London nchini Uingereza, ambayo ina capacity ya watu 5272. Ukumbi ambao ulifunguliwa mwaka 1871 na Queen Victoria. Kwamba huu ukumbi wanasema wasanii wote wakubwa wa mahadhi yote wamewahi kutumbuiza katika stage hii. The world's leading artists from many performance genres have appeared on its stage. Diamond Platnumz anaingia na kuwa mmoja kati ya wasanii hao ambao wamewahi kutumbuiza katika stage hii. Sio kutumbuiza tu, lakini vile vile kuweza kujaza ukumbi huu. Diamond Platnumz ameiweka historia yake sasa hivi. Hivi ni miongoni mwa zile historia ambazo bado alikuwa hajaanza kuzijaza katika biography yake, lakini kwa sasa tunaweza kumuongezea hilo, sababu hii hapa ni tour yake mwenyewe. Yeye ndo headliner, alafu anakuwa tu na wasanii wengine ambao wamemsindikiza wanampa support. Na tumeona support kubwa sana kwanza imeanzia nyumbani. Huku nyumbani support imekuwa kubwa sana. Tumemwona Jux ambaye ameplay role kubwa sana, ameplay part kubwa sana kwa sababu ya alipofikia sasa hivi bwana Jux kumuoa Priscilla, ameweza kupata audience kubwa sana ya wa Nigeria. Na hapo nyuma, moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinawakwamisha wasanii wa Tanzania ni kwa sababu ile diaspora ya East Africa sio kubwa sana kama ukilinganisha na wa Nigeria. Kwa hiyo kwa sasa japokuwa Diamond Platnumz wa Nigeria wanamfahamu, lakini yale mapenzi ambayo yametokana na Jux kumuona wa Nigeria kama ndugu yao kwa sababu amemuoa mtu wao, basi hiyo imeweza kuongeza support kubwa sana. Sasa ndio hivyo pia hata hapa kwenye appreciation hapa Diamond pia amemuita Jux kwa sababu ameweza kuwa na influence sana. Lakini pia tumeona wasanii wa Nigeria pia, unajua wanasema kama huwezi kuwashinda basi ungana nao. If you can't beat them, join them. Wa Nigeria bwana, huwezi wakwepa kwa namna yote ile. Hii dunia ya diaspora ni ya kwao, kwa sababu wako wengi sana wana influence. Kwa hiyo ameweza kupata support pia kutoka kwao, ambao tumeona kwenye performance hapa Tiwa Savage kamsupport, ambayo ilikuwa ni surprise. Tumeona vile vile Flavour naye tumemuona ameperform naye, lakini pia tumeona akiperform na Patoranking. Unaona hawa wote ni wasanii wakubwa wa nchini Nigeria ambao amewahi kushirikiana nao huko nyuma. Kwa hiyo pia imekuwa ni show hii ambayo imekutanisha heavyweights akiwemo yeye pamoja na wengine. So hii imekuwa ni historia kubwa sana ambayo Diamond Platnumz ameifanya, na ni kitu ambacho hata wasanii wenzake wamemsifia sana. Nimeona mke wake Zuchu ambaye mapema kabisa aliandika, mume wangu aise, kijana wa kimaskini tokea Tandale, Mwenyezi Mungu akutunze kwa ajili yetu wengi aise, maana halisi ya mpambanaji. Unanifundisha sana, najifunza mno, hakuna kukata tamaa, hakuna kisichowezekana. Wanasema it's a defining moment, moment fulani hivi ambayo ya kihistoria kwa Diamond Platnumz katika tour yake. Naamini pia katika sehemu zingine ambazo zinafuata mambo yatakuwa hivi hivi vile vile. So shara sana kwa Diamond Platnumz kwa kuweza kuandika historia kwa kufanikiwa kufanya show ambayo imefana na ku sold out katika ukumbi wa The Royal Albert Hall wa huko London. Capacity yake ilikuwa ni zaidi ya watu 5,000.
Make some noise for the queen one more time. The queen.
Can we clear this corridor, please?
Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele.
Simba.